Hakika sekta ya mifugo na uvuvi imekuwa ni sehemu ya mjadala mpana unaotokana na mkutano huu, na pamoja na mipango mikubwa iliyozungumzwa na Rais wa nchi ya China Mheshimiwa Xi Jinping na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mambo mahsusi yaliyozungumzwa katika upande wa mifugo na uvuvi, ikiwa ni pamoja na eneo la ufugaji wa samaki. Tumepata nafasi kubwa ya kuzungumza na makampuni ya hapa Uchina ambayo yana uzoefu mkubwa kwenye uzalishaji wa samaki, na sisi sote tunafahamu kwamba dunia sasa imekuwa ikibadili mtazamo kutoka katika uvuvi ule wa asili na uelekeo umekuwa ni katika ufugaji wa samaki. Kwa hivyo kupitia mkutano huu kampuni kubwa mbili ambazo zimeonyesha interest ya kuja kufanya uwekezaji nchini mwetu, moja ikiangazia zaidi katika upande wa maji baridi na nyingine ikiangazia zaidi katika upande wa maji ya baharini, maji chumvi. Na habari njema zaidi ni kwamba wao wanataka walete technology, walete na capital kwa maana mitaji, lakini na kufanya training, kuwafunza watu juu ya namna wenzetu walivyofanikiwa. Kwa hivyo ile uzoefu wao, experience yao. Kwa hivyo sisi tumeonelea katika mjadala tuliofanya nao ni kwamba tutawashirikisha vijana wa Kitanzania hususan wale waliopata fursa ya kushiriki kwenye programs kama za BBT ili waweze kutumia fursa hii ya kujifunza, lakini kuzalisha na hatimaye soko ni la moja kwa moja la hapa Uchina. Na kwa kuanzia tumekubaliana tutakuwa na exchange program itakaowachukua vijana hawa kuja China na kuweza kuona na wataalamu wetu wengine namna wenzetu wanavyofanya, kwa sababu kuona ni kuamini. Nataka niseme tu kwamba kwa namna ambavyo serikali ya China imejipanga na kwa namna ambavyo mazungumzo yamekwenda, wenzetu wa China wanataka kuichukua nchi yetu katika, wanataka kutuchukulia Watanzania kama ni sehemu ya kielelezo katika mkakati wa ushirikiano, na hii ni kutokana na historia ya muda mrefu tulionayo baina yetu sisi na nchi ya China. Kwa hivyo shime wa Tanzania na tuweze kutumia fursa hii ya kuweza kuongeza thamani pia vile vile ya mazao yetu, jambo ambalo limezungumzwa kwa urefu na kwa upana sana. Nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutazama sekta ya mifugo na uvuvi kama ni sehemu ya kushiriki katika ziara hii, ambapo pia moja ya jitihada kubwa ni kufungua biashara za haya mazao ya mifugo na uvuvi ikiwemo nyama ya Tanzania iweze kuja kuuzwa katika soko la Uchina.